Shalom, mtu upendwaye sana na Mungu. Hakika hii ni siku nyingine nzuri njema ambayo Mungu ametupatia. Mimi nina furaha sana wewe umepata muda wa kuweza kujumuika pamoja nami ili kwa pamoja tupate kujua ni nini yaliyo mapenzi ya Mungu kwetu sisi. Mungu ninayemwamini na kumtumikia ni Mungu mwema, Mungu mzuri, Mungu mponyaji. Anapenda kukuona wewe ukiwa na afya, anafurahia kuona biashara zako zikistawi. Yeye ni Mungu mwema. Lakini ili yeye aweze kufanya mawazo yake, mpango wake kuwa halisi maishani mwako, wewe pia unao wajibu. Ndiyo maana kwangu mimi hii ni heshima kubwa sana kuweza kuleta kwako nini ulio wajibu wako katika kumruhusu Mungu kutekeleza mpango wake mzuri juu ya maisha yako. Maandiko matakatifu yanasema katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 8, atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Tunaona katika neno la Mungu ya kwamba kumbe Yesu alidhihirishwa kwetu. Yesu alikuja kwa kusudi fulani, na kusudi hilo ni kuzivunja kazi za Ibilisi. Unajua, kwa kuangalia tu andiko hili tunaweza tukauona upendo wa Mungu kwako na kwangu. Ni kwamba Mungu anatuwazia mawazo mazuri. Anapenda kutuona biashara zinaenda vizuri. Anapenda kuona nyumbani kwetu kuna amani. Anapenda kuona familia zetu zinakuwa, zinastawi. Anapenda kuona wanawe wanaishi maisha mazuri. Lakini anatambua pia shetani yupo, na kazi ya shetani ni kuwanyima raha watoto wa Mungu. Na ndiyo maana kwa kuliona hilo, Mungu aliruhusu mwanawe Yesu Kristo aje afe pale msalabani ili atupe mamlaka dhidi ya shetani. Leo hii tunafahamu ya kwamba kwa sababu Yesu alikufa pale msalabani, sisi tayari tunayo mamlaka yanayopatikana ndani ya jina la Yesu. Na mamlaka hayo tumepewa ili kwamba shetani anapoleta changamoto, anapoleta mambo yoyote ya kutaka kutuzuilia tusifikie malengo, tusifikie makusudio, tusifikie ile raha ambayo Mungu ameweka katika maisha yetu, tutumie hilo jina la Yesu kumfukuza, kumpinga, na yeye shetani mara tu ataachia yeyote aliyokuwa akiyafanya na kutuacha tuwe huru. Huu ni upendo wa namna gani? Ni namna gani Mungu anakuwazia wewe mawazo mazuri, ya kwamba ameruhusu mwanawe afe msalabani ili sote tupate haki ya kutumia jina la Yesu, jina ambalo linakupa wewe mamlaka dhidi ya kila kazi ya uovu. Kumbuka neno linasema ni kwa kusudi hili Yesu alikuja avunje kazi za Ibilisi ili sisi tuishi maisha ya furaha, tuishi maisha ya amani, maisha ya raha zaidi. Kwa hiyo nataka utambue jambo hili. Shetani hana mamlaka juu ya maisha yako isipokuwa yale tu ambayo wewe mwenyewe umempatia. Lakini kwa mujibu wa neno la Mungu, shetani hana mamlaka juu ya maisha yako. Kwa hiyo kama alileta magonjwa dhidi yako, tambua ya kwamba ukitumia jina la Yesu magonjwa yataondoka. Kama ameleta msukosuko wa kiuchumi juu ya maisha yako, tambua ya kuwa ukitumia jina la Yesu huo msukosuko utakaa sawa. Unayo mamlaka ambayo yako ndani ya jina la Yesu, litumie na shetani atakuachia, kwa sababu Yesu alikuja akafa msalabani ili mimi na wewe tupewe hayo mamlaka ili tuwe na nguvu dhidi ya shetani. Kwa hiyo amua leo ya kwamba hautaonewa na shetani. Kataa uonevu wake, simama katika neno la Mungu na Mungu atajidhihirisha maishani mwako kwa baraka na afya tele.